Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA unatarajia kuanzisha mradi wa kisasa wa kuhifadhi mahindi mjini Songea mkoani Ruvuma kwa kutumia teknolojia ya Silos. Kaimu mkuu wa uendeshaji wa NFRA Taifa Nicodemus Masao amesema kupitia mradi huo mahindi yanaweza kuhifadhiwa kwa miaka 3 bila kuharibika. Taarifa zaidi na Noela Njawa.
Katika mradi huo kipaumbele chetu ni Songea.
Kaimu mkuu wa uendeshaji wa Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Mahindi NFRA Taifa Nicodemus Masao amesema chini ya mradi huo wa kisasa kuhifadhi mahindi itafikia wakati NFRA itaweka kiwanda cha kusaga unga mjini Songea. Masao amesema hayo mbele ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Binilith Mahenge aliyekuwa katika ziara katika wilaya ya Namtumbo kufuatilia namna uuzaji wa mahindi unavyokwenda.
Tumepata fedha za mkopo kutoka serikali ya Poland. Tutajenga silos za takriban tani 45,000 kwa hapa Songea, na silo zile zitatupunguzia sana gharama ya uendeshaji, ikiwa na maana kwamba hatutatumia tena magunia, hatutakuwa tunatumia madawa, alafu na itakuwa na parking system, lakini pia tunatarajia kuweka kiwanda cha kusaga unga ambacho kitakuwa connected na zile silos. Kwa hiyo ukitaka kutoa unga unatoa unga, ukitaka kutoa mahindi unatoa mahindi.
Masao amesema maandalizi yote ya kuanzishwa kwa mradi huo wa kisasa wa kuhifadhi mahindi mjini Songea yamekamilika.
Mkandarasi ameshapatikana na ameshapewa award. Kwa hiyo sasa hivi tunategemea twende kwenye process ya kusaini mikataba.
Naye meneja wa NFRA mkoa wa Ruvuma James Joseph amesema wakala wamechelewa kufungua vituo vya ununuzi wa mahindi kwa msimu huu kutokana na hali ya hewa tofauti na misimu mingine.
Kuanzia mwezi Mei mpaka Agosti mpaka sasa hivi hali bado kidogo kuna baridi. Hii hali kidogo imeleta shida kwenye upande wa ubora wa mahindi, kwa sababu hali ya ubaridi kali hivyo kufanya mahindi kuwa na kiwango kikubwa cha unyevunyevu wa asilimia zaidi ya 14, ambayo ni nje kabisa ya kiwango cha asilimia 13 kinachokubalika. Hali hiyo ingepelekea usumbufu mkubwa na hasara kwa wakulima iwapo wakala ungefungua mapema vituo vya ununuzi kutokana na kutokubaliwa kwa nafaka yao. Wangeleta mazao pale, mtu anakodi gari lake analeta kwenye kituo, tunapima mahindi tunakuta ni mabichi, anatakiwa kurudisha. Sasa transporter wataanza kubishana pale, anataka hela yake, huyu mahindi hayajakubalika. Kwa hiyo tuliona kwamba ku avoid hilo tuchelewe kidogo kufungua.
Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Binilith Mahenge amesema ni vyema serikali kuwa na hifadhi ya kisasa ya mahindi na unga.
Kama serikali tuwekeze zaidi kwenye kuwa na maghala ya kisasa kuhifadhi nafaka, lakini vile vile mkahifadhi unga. Sasa hivi unga wetu huu ukishasagwa ukienda ukanunua dukani una muda wake. Kama utausonga ugali ukatumia ndani ya wiki ngapi unaambiwa umeharibika. Sasa tufike mahala kwamba hata unga uweze kukaa muda mrefu.
Mpaka kufikia Septemba 5 mwaka huu, NFRA mkoa wa Ruvuma imenunua mahindi kutoka kwa wakulima tani 2123 na kilo 640 kutoka kwenye vituo vyote vya ununuzi vilivyofunguliwa mkoani Ruvuma. Nikiripoti kutoka wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma, mimi ni Noela Njawa wa TBC.